Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Kulitokea taarifa mbili. Kwanza, mamlaka yetu ya huduma za nishati na maji EWURA walitoa tangazo la kupanda kwa bei za mafuta ambazo hutoa kila tarehe mosi ya kila mwezi. Kwa hivyo walitoa bei na baadaye wakatangaza kuzisitisha. Ningependa kutoa ufafanuzi kidogo wa serikali kwamba baada ya EWURA kutoa bei ambazo zilikuwa zimepanda, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliona kuna haja ya kuziangalia upya bei hizi, na kwanza wakati zoezi hilo la kuangalia likifanyika, aliagiza ama alielekeza kwamba bei zilizotumika mwezi uliopita, yani za mwezi Agosti, ndizo ziendelee. Kwa hivi ninavyozungumza, bei zinaendelea zile za mwezi Agosti zilizotangazwa kuanza tarehe 1 ya mwezi Septemba zimesitishwa na Watanzania wanaendelea kutumia bei hizo za mwezi Agosti. Lakini kama alivyoahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninayo furaha kuwajulisha kwamba kamati aliyoahidi kwamba itafanya uchunguzi wa kina juu ya bei hizi imeshakutana na imeanza kazi rasmi. Imepewa muda wa wiki 2 kwa ajili ya kutoa taarifa sasa juu ya namna gani imebaini ama mambo gani imeyabaini katika uchunguzi wake. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba bei za mafuta zinakuwa nafuu, au hata kama zinapanda basi kunakuwa na sababu za msingi za kupanda. Sasa hii kamati imeanza kazi na maeneo ambayo imeelekezwa kwenda kuyafanyia kazi kwanza ni kuangalia mfumo mzima wa ukokotoaji wa bei, lakini wanakwenda kuangalia ununuzi wa mafuta. Mnafahamu kuna utaratibu wa serikali wa ununuzi wa mafuta kwa pamoja, yani bulk procurement. Kwa hiyo ule utaratibu nao pia kamati hii inakwenda kuangalia, inakwenda kuangalia tozo mbalimbali zilizopo kwenye mafuta lakini zaidi inakwenda kuangalia kampuni ambazo zinahusika kuagiza hayo mafuta kutoka nje ya nchi kuja hapa nchini kwetu. Lakini pamoja na hayo pia kamati hii inakwenda kuangalia utaratibu uliowekwa pale bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Mtwara ambako ndiko mafuta haya yanashuka. Kama nilivyosema, lengo hasa ni kujua sababu za kupanda kwa mafuta, lakini pia kuangalia kama kuna maeneo ambayo yanaweza yakashughulikiwa ili Watanzania waendelee kupata mafuta kwa bei ya chini. Naomba niwahakikishie kwamba serikali inalifanyia kazi jambo hili kwa ukaribu, na serikali inatambua kwamba kupanda kwa bei ya mafuta kuna madhara kwenye maisha ya watu, kuna madhara kwenye uchumi. Kwa hivyo ni eneo ambalo inaliangalia kwa ukaribu sana. Kamati hii imeanza tarehe 2 mwezi wa 9 na inatarajiwa kukamilisha kazi yake na kutoa taarifa kwa Waziri Mkuu katika kipindi cha wiki 2. Kwa hivyo tarehe 16 ya mwezi huu wa 9 itatoa taarifa juu ya nini imebaini katika mchakato huo.